Natamani Mungu anipe hekima ya kukufundisha. Ni neno lake, ni verse huenda wengine tumepitia, lakini ni ibada ya mwili na damu ya Yesu. Na mara nyingi tunatumia, lakini wengi wetu huenda hatuelewi. Lakini leo natamani upate hata pointi moja ya kuwa na leo mimi nikitumia damu na mwili wa Yesu nitatoka hapa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ama nitatoka hapa na ushindi. Yale yote niliyosema ni habari za Kristo. Na mwishoni anasema maneno haya alinena akiwa anafundisha Kapernaumi huko. Na leo tuko wapi? Si tuko Matieko? Hakuna tena Kapernaumi hapa. Sasa tuko wapi? Msocho Matieko. Na haya ndiyo maneno niliyotumwa nikujulishe, ya kwamba yeyote anayeamini anao uzima wa milele. Huyu mtu anaamini nini? Neno la Mungu. Ya kwamba na kila neno lililoko hapo tayari ni uzima. Kwa sababu gani? Kuna watu waliofahamika kama Wayahudi. Hao watu walikuwa wananungunika sana kwa ajili ya Kristo. Na pia katikati yetu hapa siwezi nikasema ya kwamba hakuna Wayahudi, wako hapa katikati yetu. Na wanapima injili yangu na pia wananungunika. Lakini naomba kitambo nimalize hapa, kunungunika kumeisha na uzima wa milele umefanya nini? Umeingia ndani yako. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanasema hiki ndio chakula, mkate ambao hauwezi ukakula na ukafanya nini? Maana zama hizo kuna wale waliotutangulia walikula mana wakakufa. Kumbe sasa chakula sio mana, ni damu na mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Ukitumia na ukakula, hakuna siku magonjwa yatakuwa ndani yako. Hapana. Maandiko yanasema ya kwamba na aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, na huyu mtu akaamini. Sasa vile ninavyoenda unazima hii, ulikuwa umefungua ile. Hiyo ndio shida. Kuna watu huko wanatamani kusikia ile speaker inene. Inabidi ya kwamba awaambie chakula cha kweli ni mkate na mwili wangu. Yeyote akaamini na akatumia, huyo mtu hawezi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza nimeuliza, kuna yeyote mgonjwa hapa? Maana nakutibu leo, achana na ripoti ya daktari sasa. Nakutibu kwa jina la Yesu Kristo, na sitakutibu na kitu kingine, ni damu na mwili wa Yesu inaondoa yote yaliyo ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inabidi ya kwamba hata unungunike, sikia kile Yesu Kristo anasema, fuata maagizo. Ni rahisi sana kupona. Maana mara nyingi tunasema ya kwamba na mwanadamu anaishi rohoni. Roho yako ikigongwa pasipo kupata nguvu, umeishiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, wako hapa wanaonungunika, lakini sikia haya, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Baba aliyenituma. Na naomba ya kwamba yeyote anayeamini leo na akatumia hiyo damu, maandiko yanasema ya kwamba atakaa ndani yako nawe ndani yake. Si kwa Yesu kuna raha? Hebu chukia, tafakari maisha yako vile ambavyo unampenda Mungu na ako pamoja na wewe. Kuna ripoti mbaya yoyote hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tukija hapa watu tunampata mchungaji akihubiri. Na anzi leo, alianzia wakati alianza huduma Kisii, hajawahi niambia kimbia kwa duka njoo. Siri ni kumpenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amempenda na maisha yake yote amempa, anamtumikia kiasi cha kuwa sasa anaishi ndani yake. Inabidi hakuna kulazwa, hakuna kugonjeka, sasa yeye ni uzima. Naomba leo hii yeyote aliyeingia hapa leo ni kupona na kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, maana tutaamini na Baba atakaa ndani yetu, na ule mkate tukitumia sisi tuko hai.